Kumekuwepo na ligi ya watu wa compare mtu kama Jux, mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama wakina Kalisa kwenye swala la uvaaji. Nani anatupia? Mara anawekwa Hemedi PhD katikati pale. Kwa jinsi ambavyo unavyokuona una ile unapenda uvaaji. Hem, tuweke clear hii, wewe unasema ni international anazunguka kwenye swala la uvaaji.
Medi ndo nani kwanza?
Tuliweke clear hili sasa. Unajua maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mtu tunaulizana baada ya zile clip zenu na zile picha kwenda viral na mpaka mkaanza kufanana, maana mnafanana mpaka nguo, rangi zile na nini. Unajua watu wakasema ah bana, unajua Linah haja expose mahusiano yake muda mrefu na huyu ndio shemeji yetu mpya. Hem, tuliweke clear, ni kweli au ni vipi?
Kwanza mimi huwezi kunikuta mimi na wasichana wa kibongo wa East Africa. Yaani ile kwamba nikawa na loli nao sana.
Kwa hiyo huwezi kudate na mwanamke wa kibongo wewe?
Ah bro, kwanza nimesahau kitambo sana bro. Date no bro. I'm expensive bro, like siwezi. Yaani sio kwamba nakwambia I'm expensive kwamba nataka demu anipe hela, no, yani niko kwenye high fulani ambayo iko expensive, siwezi kwenda na cheap girls.
Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram pale, na imani pia unafuatilia baadhi ya pages ambazo pia mara nyingi zinaposti mambo ya umbea umbea wa mjini ambao pia unataradadi. Na imani pia uliwahi kuona na clip moja ambayo pia inamuonyesha mshikaji wetu ambaye pia unamshuhudia hivi sasa, anamzungumzia Osea ambaye pia alitrendi sana na video clip ambayo ikimuonyesha yeye akiwa na msanii wa Bongo Flava, anamzungumzia Linah. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Hii ndo new couple mpya hapa mjini ama ni aje? By the way bana, tumemgumia mshikaji wetu Osea, atatuweka wazi ilikuwa kuwaje mpaka maclip pale chumbani na nini bwana. Bwana, huu mji bwana una mambo mengi mzee, inakuwaje?
Noma sio?
Uko fresh eh?
Kama kawa.
Osea, Osea Cobra.
Cobra. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni Osea af Cobra.
Cobra ndo jina langu, nimepewa nicknames, unajua kuna washikaji zangu nini. Na kuna kipindi nyuma nilikuwa nacheza michezo ya boxing. Kwa hiyo nikiwa kidogo ile, si unajua movement. Wanyamwezi wakanipa Cobra. Kwa ndo jina langu sasa nalitumia kila sehemu. Kama ukitua kwenye harakati zangu nini, ukisema Osea huwezi kunipata. Ila ukisema Cobra dakika sifuri tu.
Kama upepo.
Kama upepo mzee.
Sawa. Yaani niliona baadhi ya clips kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia watu tulikutafuta sana tukasema bana, oh, Cobra vipi tena mzee wangu? Tutafute tupige story. Unajua mji wetu bana unakuwa na mambo mengi sana. Unaishi Dar, unaishi Zanzibar? Maana iliandikwa kwamba huyu mshikaji anaishi Zanzibar, pia ni rafiki yake na Kalisa.
Bwana, mimi naishi Zanzibar. Harakati zangu zote mimi napigia Zanzibar. Bongo nakujaga tu Kinyamwezi ile kwa holiday muda mfupi nakuja na chili najikata. Lakini sio mkaaji sana Bongo. Muda mwingi niko Zanzibar.
Zanzibar unafanyaje kule?
Niko na business tofauti tofauti. Tuna gym kule, hoteli nini. Kama hivyo. Harakati kawaida tunapambana nini na tourist huko wapo kibao.
Na mara nyingi Linah anakuja kujaga sana Zanzibar eh? Ndio maana mkakutana na nini?
Wanakuja watu wengi pia na yeye huwa wanakuja kwa sababu kishikaji, si unajua ni Zanzibar ni sehemu ambayo ya Kinyamwezi, ukitaka kutoa stress zako mzee, nenda Zanzibar ukaenjoy nini upepo nini fresh.
Sawa. Kwa mtu kwa haraka haraka, labda Linah mara nyingi anamuona kwenye mziki, anamuona kwenye TV. Unaweza kumuelezea kwa namna gani, mwanamke kwa namna gani?
Kwa mimi yani Kinyamwezi nasema she's a queen of African music. Yeah, she's good bro. She's dope, you know. She kill it, you know. Anafanya kazi fresh, anapiga mziki mzuri. Yaani mimi namkubali kifupi. Mnyamwezi sio.
Mlifahamiana kipindi gani?
Kitambo kidogo kwenye harakati zetu, si unajua.
Sawa, hem tuliweke clear hili sasa. Unajua maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mtu tunaulizana baada ya zile clip zenu na zile picha kwenda viral. By the way, tuliona kwa Juma Lokole pale zimepostiwa sana sana tu, lakini clip ambayo pia imeenda viral sana ile clip ambayo pia mko chumbani pale na mpaka mkaanza kufanana, Maana mnafanana mpaka nguo, rangi zile na nini. Unajua watu wakasema ah bana unajua Linah haja expose mahusiano yake muda mrefu na huyu ndio shemeji yetu mpya. Hem, tuliweke clear, ni kweli au ni vipi?
Unajua Linah ni Mnyamwezi sana. Alafu mimi I'm a gang bro, yani mimi ni Mnyamwezi, kwa hiyo yule ni mshikaji wangu, ni mshikaji kama washikaji wengine unajua. Kwa hiyo kuna issue zangu nini ile, mimi nilikuwa na birthday unajua. Alafu birthday yangu mimi sio ya kinyonge, always nakuwa naenda ile. Kwa sababu nina magang kibao ambao washikaji nini wananikubali, alafu ile sio kwa sababu Linah pia ni kati ya watu ambao nawakubali, yani ni Mnyamwezi nini. Fresh, kwa hiyo akaja nini tukawa tumechill, tuna have fun kama hivyo.
Mpaka chumbani sasa.
Hatukuwa chumbani mzee.
Kuna ile clip inaonekana mko chumbani na kuna ile picha mlipiga ile like amekuwekea mguu kwa hivi.
Tumechill, unajua unaweza kachili na Mnyamwezi. Unajua yule ni Mnyamwezi, ushaelewa? Afu shaka Kinyamwezi. Yaani Wanyamwezi kwa Wanyamwezi wakikutana, unajua sio kwamba Wanyamwezi sio ile kabila, yani like sio, yani sio local. Unajua Linah, she's not local girl, unajua she's international girl. Kwa hiyo like mimi na yeye ile ni normal, unajua kishikaji unaweza kumchukua tu mguu kuwekea nini kishikaji, mnapiga story nini. Kaja tumekaa sebleni, sema leo sebleni nini kwa Kinyamwezi sana. Kwa hiyo mwenyewe ukajua tuko kitandani pale. Tuko tumechili tu sebleni nini.
Alikuwekea mguu haraka haraka ukahisi nini?
Mzee, yani yule ni mshikaji kaele, hajanistua sana ile kwa sababu lakini anaweza kustua, lakini mimi namchukua kama mshikaji wangu kwa sababu ile niko vizuri sana. Unajua kwanza mimi huwezi kunikuta mimi na wasichana wa kibongo wa East Africa. Yani ile kwamba nikawa na loli nao sana kwa sababu naona wale wengi sana wako cheap, yani unajua so cheap, yani kwamba ni maskini, yani wako hawajiweki zile level fulani. Mi ni international bro, kwa hiyo siwezi kudili na watu kama ambao wako kidogo hapo chini, lakini Linah kidogo yuko fresh, ni mshikaji wangu kwa ile na roll naye nini na naye fun kama ile ulivyoona tumeenda na machizi nini, tulikuwa tuna enjoy nini, tumeenda kumalizia birthday yangu yachi nini, nimemaliza party ile fresh Kinyamwezi.
Sawa, umesema wanawake wa kibongo wakoje? Sijakuelewa hapo. Hebu fafanua vizuri. Yaani kama sijakuelewa hivi. Kwa hiyo huwezi kudate na mwanamke wa kibongo wewe?
Bro, kwanza nimesahau kitambo sana bro. Yaani kitambo sana, like in almost I think 10 years, like long time bro. Yani sijui yani kwanza nimesahau. Sina ile kwanza hata unajua kutongoza, labda nimkute Mnyamwezi ndo naweza kuflow nao kwa sababu kwangu mimi siwezi bro, kwa sababu siwaoni, naona watu wako very easy yani local sana unajua. Kwa hiyo wako cheap, unajua cheap like easy girl, no cheap girls. So I don't go with cheap girls. I want to go with like really good quality, as you cannot dress like clothes is no good quality. You know, kwa hiyo unaenda na kitu ambacho kina quality. Kwa hiyo so Wanyamwezi kama mimi ninavyofikiria, mimi napenda niende na dem Mnyamwezi. Yeah.
Kwa hiyo pisi za kibongo hapana.
No bro. Siwezi kwa sababu I don't go with cheap girls. Yeah. Yaani kiufupi mimi siendi na wadada ambao wako cheap.
Kwa mrembo wa kike, I mean mwanamke wa kibongo akikuona akasema huyu mshikaji anajisifia hivi, kitu gani cha special alicho nacho mpaka ajione yeye ni international? Inakuwa kwaje na atubeza kiasi hiki?
Bro, wewe mwenyewe unaniona mimi ni Mnyamwezi kwanza unajua. Alafu mimi me I'm a type for every girl in the world, around the world bro. So kama mimi umeona muonekano wangu, so mi bro nimeenda hewani. Alafu na muonekano yani mimi nikija mbele yako pule, yani kwanza wadada wakikaa nikipita mbele yao au nikiwa nakuja mbele yao lazima wasituke mwanaume yule anakuja. Sure. Kwa hiyo mimi ni type ya wanawake wote duniani, awe mfupi, mrefu au size ya kati, mwembamba. Lakini siendi na wanene sana, wanene mi so no. Kwa sababu bro mi am a fitness, kwa hiyo siendi na watu. Yaani nina quality zangu level unajua. Kwa hiyo lakini kama wadada wa kibongo ndio wako wengi wananifuata sana tu.
Wengi nikienda maklabu nini wanakuja, afu sina time nao. Nachoambia tu fresh nini, niko poa. Wengi wanani approach lakini siwasemei vibaya, lakini wabadilike, wawe kidogo kwenye quality, like expensive girls, not local girls. Kwa mfano yani kwamba nikidate na mdada wa kibongo hapa kuna watu ambao kwenye relationship yani wapenzi niliopita nao before, yani kwamba wako kwenye quality fulani, kwa nitajishushia hadhi, sababu nimeshakuwa na mahusiano ya wadada ambao wako international. Unajua nikisema international ni wako international, umeona? Kwa hiyo nimeshakuwa na wadada ambao wako na majina makubwa sana, so Afrika, yani duniani, kwamba Ulaya huko nini, Amerika ndo kama hivyo, lakini kwa bongo mi siwezi kwa sababu sijaona bado.
Kwa hiyo umeshakuwa kwenye mahusiano na watu mastaa wakubwa, labda mtajie kama hata watatu hivi.
Siwezi kutajia majina kwa sababu hata ukitaka kuangalia sasa hivi mi na respect bro, kwa sababu mi sio kwamba ni unajua kama washikaji wanavyofanya fanya bongo zile nini kumsema demu ili kwamba kupata ni trend. Mi am a real, you know, mi am a real. So kama niko real siwezi kusema kwa sababu unajua mahusiano unakuwa na mtu, unapata mtu mwingine na yeye anapata mtu mwingine. Kwa mfano huyo mmoja nimeacha naye sasa hivi, yani nilikuwa naye sijaachana naye muda mrefu, like almost 6 months ago. Sasa hivi yuko kwenye mahusiano afu tayari ni mjamzito, lakini na ukiangalia mtu anayedate naye sasa hivi ni mchezaji mpira like mkubwa kutoka Manchester, yani ni mchezaji mpira kutoka Manchester, alafu ni star mkubwa. Umeona? Kwa hiyo ukija kuniambia mimi eti sasa hivi nimeachana na demu ambaye yuko top model in the like top, yuko top model like number 20, yeah, in the world. Yani model mkubwa yuko namba 20 duniani. Alafu sasa hivi tukaja kaniweke mimi nikadate na mdada wa kibongo. Bro, no, I'm a gang bro, like ukifika Zanzibar pale kuuliza shikaji wananiita ni gang nigga Cobra. Yani kwa hiyo sasa gang yangu hapo nitaipoteza. Yani siwezi yani. Lakini ndio kama hivyo nitakuwa nao kama washikaji fresh tulikutana ni, lakini kwa kudate no bro. I'm expensive bro, like siwezi. Yani sio kwamba nakwambia I'm expensive kwamba nataka demu anipe hela, no, yani niko kwenye high fulani ambayo iko expensive, siwezi kwenda na cheap girls.
Bana, sio kwa uvimbaji huu mzee mwenzangu.
Sio kawaida, kwa sababu mzee lazima ujue, kwa sababu vitu ndio vinavyoenda. Umeona? Kwa sababu ukitaka kuniangalia bro, siwezi ku afford, kwa maana siwezi kwenda eti na dada kaja kavaa. Like I want kwanza girl lazima nikikutana naye kwanza mimi kwa sababu ni Mnyamwezi. Lazima kwanza dem ndapata hug nini. Lakini unakutana na dada wengi bro, wanakuja maklabu, wana dance, wana sweat, afu mimi so vibe yangu bro siwezi.
Kumekuwepo na ligi ya watu wa compare mtu kama Jux, mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama wakina Kalisa kwenye swala la uvaaji. Nani anatupia? Mara anawekwa Hemedi PhD katikati pale. Kwa jinsi ambavyo unavyokuona una ile unapenda uvaaji. Hem, tuweke clear hii, wewe unasema ni international anazunguka kwenye swala la uvaaji.
Medi ndo nani kwanza?
Hemedi PhD umjui? Ah, brother, acha utani basi.
Yaani sasa kani umeniuliza watu wengine na wajua. Alafu ukaniambia mshikaji mwingine simjui kwa sababu namjua, kwa sababu namjua.
Okay, Jux unamjua sawa. Diamond Platnumz unamjua. Hemedi PhD humjui.
Simjui bro.
Wala hujai kumuona hata mara moja.
Labda ukinionyesha picha yake na sasa mchizi namjua, lakini hilo jina mimi silijui.
Unalisia kwangu. Brother.
Vipi?
Nashangaa.
Sasa unashangaa kwa sababu siwezi kujibu bro, mimi niko real, kwa siwezi kujibu kitu nikasema eti nakijua kumbe sikijui.
Kwa hiyo Hemedi PhD humjui.
Na simjui bro.
Kwenye swala la uvaaji hapa tunaliweka vipi? Nani anatupia sana kibongo bongo?
Kibongo kwa sababu unajua mimi mwenyewe kwanza natupia, afu mimi mwenyewe Mnyamwezi. Umeona eh? Yaani mimi natupia mimi mwenyewe Mnyamwezi, afu vitu vyangu mimi quality. Huwezi ukaona nimevaa vitu ambavyo sijui. Unajua kwanza kuna kitu kimoja, kuna viatu vimetoka hivi, hizi Nike Air hizi white hizi. Unaweza kaenda club afu ukamkuta kila mtu amevaa. Yaani umeenda wewe unajua huko pika kuna ukuta watu 20 wamevaa. Sasa wanavichukua chukua tu huko si Kariakoo si wapi wapi, afu wanaenda ile kuweka kwenye sehemu zao kwa sababu wenyewe wana majina, ndio wakwambia hii kiatu kimenunua Dola sijui dola 100, dola 300. Ukikigugo kama mimi Mnyamwezi, unajua mimi ni Mnyamwezi. Mimi mzee, yani kuna sehemu naendaga bro, mimi na travel sana unajua. Kama mimi nikiingia sehemu kuona wale wauni, yani washikaji wenye ambao wako real. Yaani ukimwambia tu kitu chako, anaingia kwenye simu yake, anakiskani, anajua, umeona. Kama mimi siwezi kuvaa kiatu ambacho kiko chini ya dola 300. Yani ndio hiyo nimevaa like cheaper shoes from $300. That is the last cheaper shoes. But more than that down I don't take it. Kwa hiyo sichukui kiatu ambacho kiko chini ya dola 300. Kwa hiyo dola 300 kuendelea, najua kidogo kiko quality. Umeona? Kwa hiyo Diamond anajua kuvaa, ni mshikaji tena avaa vitu yuko fresh. Wewe mwenyewe tunamuona mshikaji yuko poa nini. Lakini Jux yuko sawa. Kwenye mavazi yuko sawa.
Mshikaji wako Kalisa
Labda nguo za fashion, labda akivishwa fresh. Unajua yuko na madesign akamvisha. Unajua tunaongea mtu ambaye yuko real anytime. Muda wote ukikutana naye mshikaji unamkuta mchizi kweli. Umeona kama mimi na style yangu. So unaweza kusema napenda kuonesha mwili. Yaani mimi ndo style yangu, hii ndo sign yangu. Popote utakaponikuta nimevaa masingrendi nini na vile fresh. Kwa hiyo mimi sifanye mambo ya kama model, mimi nafanya fitness commercial. Kwa hiyo ukitaka kuniangalia mimi tale tale ni fitness model ambayo ni ukiona na kampuni, na kuna kampuni inaitwa Make Fit. Kama juzi nimetumiwa email yao. Kwa hiyo nasafiri hata hivyo. Kesho kutwa naenda zangu hiyo kampuni naenda kuisign kwa Ujerumani, naenda kusign. Alafu kuna H&M nguo mimi ukiona ukifunua au kusini nini zote ziko H&M. H&M ni kampuni ambayo inafanana na mamodo ambao ma fitness tu.
umehusishwa na ushikaji wa karibu na Kalisa na ikasemekana kwamba before mlikuwa mnakaa pamoja. Nilisikia ile story. Tuambie kuhusiana na hilo. Ulikuwa unaishi kwa Kalisa, una ushikaji wako na Kalisa ukoje?
Yani hiyo bro mimi sikupenda kuzungumzia sana kwa sababu kama uko real huwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nishakwambia ni Mnyamwezi bro, mimi ama gang. Siwezi kuishi kwa mshikaji.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Kalisa ndio anakaa kwako au wewe unakaa kwa Kalisa?
Hayo yote inawezekana bro, lakini sijawahi kukaa kwa Kalisa. Kwa wewe kama unajua mimi na Kalisa nani amesema ukweli au nani amesema uongo. Mimi mwanzo nimekuja Bongo, mimi napenda sehemu za Kinyamwezi sana. Kwa sababu mimi mwenyewe Mnyamwezi. Mimi napenda nikiamka asubuhi na sehemu ninaweza kupiga zangu matizi, nikaenda nikaogelea. Kama nichukua apartment moja kwa Mbezi pale. Apartment ambayo ya Kinyamwezi na washikaji ndio umeona
Subiri, umesema ni sehemu gani Mbezi?
Mbezi, yani nishachukua apartment pale pia.
Ah, okay. Ndio ile apartment tulifanya interview na Kalisa pale, ndio hapo mlikuwa mnaishi na Kalisa? And I think kama niliwahi kufanya interview na Kalisa ilikuwa ni mwaka kama miaka mitatu minne imepita.
Ni kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili ya.
Yeah, kwa sababu kipindi cha corona.
Kipindi cha corona, yes.
Kipindi cha corona harakati zangu zilikuwa zienda, afu nilikuwa siwezi kusafiri kwenda nje, kwenda wapi, kwa nikawa sikuweza kwenda Europe, kwa nilikuwa nikuwepo tu. Afu nikaa nafanya mambo yangu, ikabidi nije ni chill, nikachukua apartment kama almost 6 months. Yeah, kwa nikawa na chill tu. Na washikaji zangu kibao Wanyamwezi ambao nawakubali nini, wakawa wanakuja kunicheck, wengine tuna roll pale tunakaa fresh. Lakini sijawahi kukaa kwa apartment kwa mtu. Simuona mzee umenikuta sehemu leo nikuta mzee. Kwa hiyo naweza kumudu hivi vitu kama hivi.
Kwa hiyo Kalisa alitupiga kamba pale mzee wangu. Bwana bwana, tuambie bwana, kumbe pale palikuwa ni kwako mwana.
So nyumba yangu pale mzee nilipanga.
Ah, ulipanga.
Ile ni apartment. Wewe ukitaka mjengo wangu mzee lazima uibuke juu ndio utaona ile fresh. Mavila yetu hapo huko tumechill tu, lakini kwa sababu Bongo nakuja kwa holiday lazima upate sehemu ya Kinyamwezi uchile. Kwa hiyo nilichukua sehemu yangu ya Kinyamwezi mwenyewe nikachill.
Kwa hiyo ukamkaribisha Kalisa kwako.
Yeah. Na wakaribisha washikaji wote tu wale walikuwa wanakuja pale nini tunachill. Lakini sijawahi kukaa kwa Kalisa.
Kwa hiyo Kalisa pale alikuwa anatudanganya kwamba bana hapa nakaa na washikaji zangu fulani sema wametoka na nini.
Kama nyama waambia sehemu yake poa, na kama nyinyi mmemwamini poa, lakini mimi sijawahi kukaa kwa Kalisa. Nilipokuwa nakaa mimi ni Mbezi. Nyumba ile kwa poa fresh na pool na nini kila kitu. Sijui kama ndo uliingia kwenye nyumba kama hiyo fresh.
Ndio pale pale I think pia jirani yenu alikuwa ni Snura.
Yule kama ni sister na mrespect, yani nimemkuta pale nini. Alikuwa anakaa, lakini nilichukua floor yangu ya juu pale. Fresh Mnyamwezi tu nilikuwa naishi naye.
Na mimi sikujua kama kwa sababu kwanza sikutaka nikakae sehemu ambao wanakaa watu sana media, kwa sababu mimi bro, mimi Mnyamwezi, alafu ile napenda kukaa sehemu ambazo ziko kidogo zina quality, unajua, kwa sababu mwenyewe niko quality, kwa hiyo inabidi nikae sehemu ambazo zina quality. Ndio ni mshikaji kwa anakuja ni fresh, lakini siwezi kukaa na siwezi kukaa kwa mshikaji. Nini kakae kwa mshikaji? Labda tukionana misele mtaani fresh, au tumekutana sehemu kwenye party nini nini fresh, lakini mimi sijakaa kwa mshikaji.
Ilikuwaje sasa ile, yani ushikaji wako uli wa muda gani na Kalisa mpaka mkakaribishana ile mkaanza kukaa pamoja?
Kitambo kidogo kuna issue ambazo tulizifanyaga ambazo hatuwezi kuziongelea ambazo zilinikutanisha mimi na yeye mshikaji. Kwa hiyo ya kitambo kidogo.
Na kwa hiyo bado mshikaji wako lakini sio?
Sio kama ilivyokuwa zamani. Yaani kama ukaribu wangu mimi na kina Jux au na washikaji wengine kama Brown, washikaji kibao yani ambao tuko nao karibu sana, lakini na Kalisa sasa hivi kama kuna issue zimetokea tu, lakini kaya ambayo mimi sijamind. Unajua mimi niko real bro, I'm a real bro. Kwa hiyo kama niko real siwezi yani nikubali vitu ambavyo haviko real. Kwa hiyo mimi na mshikaji kama hatuko karibu sana sasa hivi kama zamani mwanzo ile.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mligombana fulani hivi.
Tugombana, kuna vitu ambavyo hatujaelewana. Unajua bro, if you are real you do things real. If you are not real, I don't go with you cap niggas. Kwa hiyo mi kama I'm a real gang bro. So if I'm a gang, I'm not going with cap niggas. I want real nigga. So cap nigga, you don't step on gang. Kwa hiyo kama hivyo, kwa hiyo mimi na
Jux pia mshikaji wako kumbe.
yule mchizi wangu sana si.
Kuna kipindi hapa katikati mshikaji wako Kalisa alikuwa analalamika baadhi ya vitu ambavyo pia alikuwa anavifanya Jux, yani kwamba Kalisa alikuwa anahisi kwamba kuna vitu anamuiga Jux. Umeona? Na baadhi ya vitu ambavyo pia Kalisa aliwahi kuvizungumza ni zile pozi ambazo alikuwa anapiga picha kama wako swimming, yuko sehemu fulani labda kwenye kigari fulani kapiga picha na nini sofa. By the way, nakuona na wewe like una zile style fulani hivi ambazo pia Kalisa anazo za kupiga picha na nini.
Mzee, afu mimi ni international bro. Mimi ni international kuliko unavyofikiria wewe.
Ulikuwa unachukuliaje kwanza ile Kalisa kusema kwamba Jux anamuiga?
Yaani mimi kwa sababu mimi nafikiria Jux ni Mnyamwezi. Alafu yani tuongee real, unajua tuko real yani. Jux ni Mnyamwezi alafu hatuongee kwa sababu mimi na Jux tuko washikaji, lakini tunaongea kwenye real, unajua kucompare, yani tuseme si nikwambiaje? Yani Jux kwanza ni international, afu Jux kashatembea sana. Ushaelewa? Kwa hiyo ukisema eti yule mtu kaiga, yani hiyo inakuwa sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu huyo mtu mwenye alofanya hivyo vitu labda kavipata wapi? Hizo style kazitoa wapi? Umemuuliza kazitoa wapi mpaka amwambie mtu kaiga. Jux ni international bro, kwa sababu ni mshikaji ambayo ana tayari ule, unajua kuna madogo wengi sana ambao wanawish wana ile style, kwa sababu mimi namkubali kwa sababu gani? Yani ana style afu anajua kutupia vitu, kwa alafu yule ni Mnyamwezi. Kwa hiyo huwezi kusema eti Kalisa kamwiga Jux. Labda Kalisa ndo kamwiga Jux, kwa sababu hivi vitu haviwezi kuingiana kabisa. Kwa sababu Jux ni Mnyamwezi afu kasha travel sana. Yani si hizo style kwenye ndege, si kwenye nini nini zile kwenye ndege ndege, nani kaanza kupanda ndege kati ya Kalisa na Jux? Kwa hiyo kuna hizo style, kuna nyingine unaweza kukaa na mshikaji kwa sababu wewe sio maarufu, alafu mshikaji ni maarufu, akaona kitu kwako, ah, mwanangu hii idea ni my mind kinoma, anaenda kuifanya na ikitoka yeye ndo atakubalika kwa sababu ile yeye ndo kaifanya, kwa sababu tayari yuko kwenye social media. Umeona? Lakini yeye mtu aliyofanya hicho kitu pia naye kaiga, kuna sehemu kakiona. Kwa Wanyamwezi ambao wameshakuwa wametravel sana lakini hawako kwenye social media. Umeona? Alafu unakuja kumbagazeza Jux au si nini. Na Jux ni mchizi yani. Alafu hawezi kuiga sababu yule bro yule ni international bro. Yaani Jux ukisema ni international, mi yani ni mshikaji ambayo ana yani tuseme angekuwa kwamba anapenda mambo ya umodo umodo kama hivyo nini, tayari angekuwa is the top of model. Yani so angekuwa kwenye level za Tena Afrika, yani yule angekuwa tayari ni international model kwa sababu anatupia kinyamwezi, yani ni mkali. Yani Jux aweke kwenye type za washikaji wengine, lakini so na washikaji ambao labda umwambie eti Kalisa au si nini, no.
Kwa hiyo wewe bongo uvai nguo za bongo.
Umeona? Ah, mimi sivai. Wewe umeona nani? Mimi mbona najuana na madesigner kibao, najuana na washikaji kibao. Mimi yaani ukiangalia tu mzee, ukifunua hapo utakutana na brand. Ukiingia kwenye unaweza ukakutana na watu wamevaa viatu, na ukikutana kwenye kiatu unakutana na brand. Yaani mimi navaa ni brand, ni quality. Yaani sivai vitu ambavyo eti nimeenda Kariakoo nimechukua, huwezi kunikuta bro.
Noma sana. Sema kwenye swala la Hemed PhD umeniacha hoi kidogo mzangu.
Bro, mimi simjui mshikaji, ningekuwa namjua ningemsemea. Yaani lakini simjui. Yaani ningekuwa namjua mimi fresh. Ningejua mshikaji kwa hivi, kwa hivi anatupia au hatupii. Kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa sababu mimi simjui, umeona.
Stan Bakora unamjua?
Ah, yule lazima mjue kwa sababu kama ni mtu napenda kucheka lazima mjue mzee. Kama mtu kana style zako lazima uende ukamcheki mshikaji, ukamgoogle pale mpate ucheki life iende.
Una ndugu na Brown?
Brown ni mshikaji wangu, yani ni gang, unajua katika magang yuko really mshikaji kwa hiyo. Yeah. Ni mwanangu, sio na roll nao nini fresh. Hata umeona kwenye birthday tulikuwa wote nini tumeroll nini fresh, tume have fun. Unajua mimi napenda kuroll na my real gang, no cap gang. Unajua kwa hiyo kama your cap bro, don't step on my side. So I really need only real gang niggas. So cap nigga no. Yeah.
Bana, sio kwa uvimbaji huu mzee wangu. Noma sana. Bana, mimi tu Roger Mastory, behind the camera Kevin Chaz. Bana, tumepiga story na mshikaji, umesikia amefunguka mengi sana ambayo pia yanamuhusu, lakini jamaa unajua hamjui Hemed PhD. Tupia comment yako hapo chini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.